Saba saba, tarehe muhimu kwenye kalenda ya ukombozi wa pili wa taifa hili. Kinara wa NASA Raila Odinga alikuwepo hapa nyakati hizo akipepea kama kijana aliyewakilisha ndoto na azma ya taifa. Leo hii alirejea kushinikiza wafuasi wake kupiga kura kwa nia moja, japo tarehe 8 mwezi wa 8 ili kufunga ukurasa wa uongozi wa Jubilee.
God willing, 9 next month will also enter the national vocabulary at the beginning of a new era which united the entire nation and led us to a genuinely shared prosperity through our vast NASA coalition.
Ukabila, anasema Bwana Odinga, utakuwa historia.
No one in our country should ever again need to believe that they must elect a president from their own community in order to be secure or to prosper.
Safari ya mwisho ya ukombozi wa nchi yetu na kuharibu kabila, mizizi ya ukabila ing'olewe, kwa sababu shida kubwa zaidi tulionayo ni ukabila.
Wanaosema kwamba umri si hoja, Kalonzo Musyoka ana haja na masikio yao.
Mtu kama Ruto ako na vijana, yeye kwanza nadhani grandfather. Mimi sijakuwa grandfather bado. Wanajifanya hapa ni vijana.
Wanataka wafuasi wao wapige kura kwa nia moja kuhakikisha kwamba NASA inanasa serikali.
Kazi yenu sasa, ndugu zetu, kwanza ni kutoka kupiga kura, pili ni kulinda hiyo kura isiibiwe na mtu yeyote.
Hawa wanaopapatika kuwa NASA katika kaunti ya Nairobi ni baadhi ya wapiga kura zaidi ya milioni 2.2 waliojiandikisha kupiga kura hapo tarehe 8 mwezi ujao. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.